Maji ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Maafisa watano wa kituo cha polisi cha Gigiri ambao ni miongoni mwa waliokamatwa kufuatia kutoweka kwa mshukiwa wa mauaji ya wanawake Collins Jumaisi na raia 12 wa Eritrea hapo jana watasalia korokoroni hadi kesho ambapo koti itatoa mwelekeo kuhusu ombi la upande wa mashtaka wa kuwaweka rumande kwa siku zipatazo 14 zaidi huku uchunguzi ukiendelezwa.
Maafisa hawa watano, Koplo Ronald Babo, Maconstable Evans Kipkurui, Molent Achieng, Zachary Nyabuto na Gerald Mutuku ndio waliokuwa kwenye zamu kazini walipotoroka raia 12 wa Eritrea na mshukiwa mkuu katika mauaji ya wanawake Kware, Collins Jumaisi. Hii leo walifika mbele ya hakimu Martha Nanzushi katika mahakama ya Milimani.
And the grounds are that the five respondents are police officers who were stationed at Gigiri Police Station and are suspected to have aided the escape of 13 remandees who were in custody for various offenses.
Uchunguzi wa awali ukionyesha uwezekano wa njama kati ya wafungwa waliotoweka na maafisa hawa. Upande wa mashtaka ukiiomba mahakama kuupa kipindi cha siku 14 ili kukamilisha uchunguzi wao, huku simu za rununu za maafisa hawa zikiwasilishwa katika idara ya upelelezi kwa uchunguzi zaidi.
The 13 remandees escaped and are still at large, and the respondents have indicated their willingness to lead to the arrest of those escapees.
Watano hawa watasalia korokoroni katika kituo cha polisi cha Gigiri hadi kesho Alhamisi, wakisubiri maagizo ya koti kuhusu muda ulioombwa na upande wa mashtaka. Hata hivyo, washukiwa 13 waliotoroka wangali mafichoni, huku asasi za usalama zikiendeleza msako wa kuwatafuta. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli hapo jana aliwasihi Wakenya kuwa waangalifu na kusaidia katika kutoa habari yoyote itakayosaidia kukamatwa kwa washukiwa hao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.